Karibu sana wapendwa watazamaji kwenye channel ya AnnexSound kutoka Vuga Star. Leo ni siku njema ambayo Mungu ametubariki nayo. Tuko tarehe 19 I think mwezi wa 3 2025. Ya, kwa neema yake Mungu nimefurahi tena kuwa hai. Leo nimekuja na hii video nikitaka kuwaelezea kwa nini ama why nilianza ku create memes, funny things and those all kind of stuff za comedy nini. Ile hali wakati nyinyi mnanijua kama artist, musician based on Afrobeat na kama producer pia. Wengi wamekuwa wakinong'ona nong'ona wakijiuliza, "Ai, Annex vipi, ameacha mziki, ameacha kuwa producer ama vipi ama namna gani wadau?" So ndio maana nimeona leo ni kama tuna hii video ndio niwaelezee kwa nini nilianza ku create hizo contents. So kwanza nashukuru wale mafans ambao wamekuwa na mimi huu muda wote, kuanzia hiyo miaka yote ya nyuma nikiwa kama artist na kile kipindi nilianza kuwa producer pia mkakuwa karibu nami mkinisupport kwa haya na yale, kwa mambo haya na yale, hapa na pale. Yeah, hizo support zote na appreciate. Asante sana na pia muendelee na huo moyo, muendelee kunisupport. Maana support si lazima pesa, si lazima nini. Hata hiyo kushare, kulike, kucomment, kusubscribe, pia hiyo ni support na appreciate kwa hiyo kidogo pia. So mimi kama AnnexSound, the musical artist based on Afrobeat and music producer located in East Africa. Sai niko hapa Kenya nikifanya mziki wa Afrobeat na pia wengine mnanijua kama comedian. Ila mimi sio comedian. But ukiniita hivyo hautakuwa umekosea. Mimi nimeanza mziki, kiufupi mimi nilianza mziki mwaka 2016 ndo nianza kurekodi song yangu ya kwanza. Hapo ilikuwa ni Filmade Kakuma. Na nilifanya hiyo doba na msee anaitwa Victor Kamau, producer anaitwa Victor Kamau. Ya, ndo nilifanya na hiyo ngoma, ndo alinitengenezea. Kutoka hapo 2016 kuelekea 2017, 2018 nikakuwa nikirekodi, lakini nikipitia challenge zingine ngumu ngumu ambazo siwezi kuelezea kwa hii video. So cause sitaki ikuwe ndefu sana, maana topic ya leo ni kwa nini nilikuwa comedian, kwa nini nilianza kucreate all those stuff. Hiyo miaka yote 2016, 2017, 2018, 2019 hapo nilikuwa nikishughulika na mziki, but kuanzia 2018 ndo nilianza production. So hicho kipindi ambacho nilianza kujifunza production hapo ilikuwa ni 2018. So hapo 2018 nikaanza, 2019 hapo nikiendelesha mambo na career yangu ya muziki. Hapo sikuwa nimeanza na mambo za comedians and those all stuff za fun things. Nimekuja kuanza comedy mnamo wa mwaka 2020 kipindi cha coronavirus, ndo nilianza ku create hizo contents kama hizo za TikTok. Like unarudia kama ni speech ya Ruto, like ameongea kile kipindi kama cha campaign, mnakumbuka. Kama kuna wenye mmekuwa mkinifuatilia kwa channel ya AnnexSound, kuna video za 2020 nimekuwa nikifollow zile speech za Ruto, speech za nani Baba, Mzee Baba na Uhuru pia. Yeah, nimekuwa nikifollow hizo speech kama zile za Ng'ang'a, Pastor Ng'ang'a, Ezekiel. Yeah, na follow hizo speech like akiongea sasa pale TikTok na mimi najaribu kucreate video nikijifanya like naongea vile alikuwa anaongea, all those stuff. Ilikuwa ni kile kipindi cha corona. So kama unakumbuka vizuri hicho kipindi kazi hazikukuwa vizuri, mambo haikuwa sawa, so nikakuwa najiuliza nitajishughulisha na nini kipindi chote, nitakuwa nakaa bure? Hapana. So nika find a way out ya kuwa nikifanya hizo mastuff. Nikasema hapana, siwezi kaa idle. Kama mwanaume lazima nijishughulishe kwa hichi na hichi na kile. So ndo nikaanza kucreate hizo content pole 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 pole, nikaendelesha mpaka 2021, 2022 nikakuwa na create pole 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 pole. Lakini 2023 pia nilikuja kuongeza nguvu, nikuja kutia bidii, nikaanza kucreate 2022, 2023 nikaanza kucreate za kwangu binafsi mimi mwenyewe, like naanzisha from scratch, si zile zenye natumia sauti za wengine.
So nilipokuwa nikianza hivyo, nikaona watu wengine wanaanza kuzipenda. Hata nikienda kucompare ile challenge nimefanya song na ile video ile short nimefanya comedy, naona kama imependwa sana kuliko ile ya funny. So nikasema, ah, mbona nisiendelee na hivyo na hizo vitu, hizo stuffs. Nikasema pia inaweza kuwa sawa cause number one, niko na time ya kufanya hiyo kazi ya kucreate hizo content. Number two, I do what makes me happy. Number three, I live my life. So nilipenda nifanye hivyo. Ndo naweza sema in short, napenda nifanye hivyo na pia niko na muda wa kufanya hivyo. Na tatu, it makes me happy, so I have to do it. Kama kitu inanifanya nifurahie, why nisifanye hivyo? Nikaona nifanye hivyo. Wako wenye wamekuwa akisema Annex ni kama ameachana na mambo na mziki, ameachana na mziki, Annex ni kama ameachana na production, hataki kuwa producer. So ndio maana nimeona nikuje na hii video. Mimi sijaacha mziki, sijaacha kabisa, mimi naendelea na pia content nitaendelea kuwapea, cause ni kitu naweza nikatumia kama vile mziki kwa advice watu. Naweza nikatumia comedy kutoa advice, kutoa information, hivyo all those stuffs. Kama nilivyotoa hiyo video last time hiyo ya Ramazan, nilitoa na jamaa mwingine fulani, tukioneshana jinsi ambavyo Waislamu wanaweza kujichunga katika mwezi mtukufu wa Ramazan. Si vikwazo vinakuwa vingi, majaribu yanakuwa mengi. Kuna hiyo video nilitengeneza nikijitawaza na soda. Unaona, hiyo video nilitengeneza nikijitawaza na soda na huyo jamaa, japo ilikuja kuleta challenge, imemkosanisha na marafiki zake wa Islam, but lengo letu halikuwa libaya eti tuchafue dini la Kiislamu, hapana, ila kuna wale wanachukulia vitu kivingine, but haikuwa hivyo. Ukweli ni kwamba ilikuwa ni funzo, na pia na ile ingine yenye nilikuwa tumeanza kukula keki, alafu mtu nika find out kumbe ni mtu alikuwa ananipigia simu muda wa kufuturu. So ndo mliona pa ile video nilitema ile keki nilikuwa nimeshaanza kula, alafu na soda nilikuwa naelekea kukunywa but si kukunywa, nikaacha. So hizo zote zilienda zikawa challenge kwangu, kwa huyo jamaa pia, mpaka wengine wakasema hapana, mnachafua dini, ila so hivyo. Maana pia ukienda kuangalia, so sisi peke yetu ambao tumefanya video kama zile. So mimi sifanyi video ama comedy kwa kuchafua watu. Mimi nafanya kwa kufunza watu, yaani kutoa advice na information, ama pia kujienjoy ama kufurahisha watu. Hivyo ndo mi hu create content. Pia kitu kingine ambacho naweza nikasema cha muhimu kwa kucreate hizi content ni I want to grow my fan base. Cause kitu wasanii wengi ambacho wanajifanya hawajui na wanajua na wanajifanya hawajui kabisa, ni kwamba in this industry hakuna siku rafiki yako atakupromote vile ambavyo unataka. Hakuna siku ambayo relative atakusupport kwa hiyo music yako kama vile wewe unataka. Hakuna siku. Kwa mfano wewe unaweza kuwa wewe ni rafiki yangu, tuna chat kabisa kila siku, hatuwezi shinda bila kuongea WhatsApp, hatuwezi shinda bila kuongea FB ama wapi Instagram, but ama Twitter ama wapi, lakini nimetoa vida, nimetoa ngoma yangu hapo, nimekutumia inbox na kuambia, "Bro, share hii kitu." At the end unaambia, "Ah bro, usijali, doba nimeona, nitakuja kushare, nitaweka status," lakini nangoja 2 days, 3 days hujaweka. So bro, unafikiria mimi nitakufuata tena nikuulizia mbona hujaweka ile kitu, wewe ni mnafiki? Hapana, nitakaa hivyo juu muziki ni wangu na maisha yangu. So na wewe ni haki yako kuto ni support, maana hatudaiani. Unisupport ni sawa, usiponisupport ni sawa. But so kucreate hizi macomedy nini ni njia mojawapo, ni option yenye nilichukua kama a way to find out my real fans ama kugrow my fan base. So mi natafuta mafans wa kweli, sitafuti nyinyi support ya nyinyi marafiki ama nyinyi mafamilia, ma relatives. Hapana, hata msipo ni support ni sawa, but mi najua niko na familia ingine nje enye si ndugu wa damu, si mtu tunajuana ati atanisaidia sijui nini, ati oh, leo nikilala njaa nitaenda kumuomba kaunga sijui nini. Hapana, huyu ni familia yenye mi najua niko nayo hapa kwa hii industry. So kuna mtu hapa akiona video yangu hawezi toka bila kulike, hawezi toka bila kucomment, Akiona tu content yangu anasema, "Ah, huyu jamaa acha nimfollow." Kama ni TikTok ana follow, anaweka heart, anaweka nini, kama ni YouTube anaacha ka like. Lakini wewe ni relative, wewe ni rafiki yangu, tunaishi nani mtaa moja, lakini umeona video, umeona ah, ni Annex Sound, umesha skip. So wewe una muhimu gani kwangu? So ndio maana ni kama ni create hizo ma content like sisi wasanii tunapitia mateso mengi ambayo hatuwezi kuelezea hadharani. So hiyo ni njia mojawapo pia kugrow fan base. Mimi ukiona natengeneza hizo, nafurahisha watu wangu kama ambavyo vile ambavyo wananifurahisha. Wakiwatch na walike na wacomment na washare, inanifurahisha. Yeah, that's what makes me happy. Kama inanifurahisha, so lazima niendelee. Na kitu kingine ambacho ninaweza nikasema, unaona kwa hii industry, kutoa video ya ngoma, kutoa official music video si kitu rahisi. Si kitu rahisi kwanza kwa sisi na upcoming, naweza nikasema mi bado upcoming, bado ama underground. Vile vyovyote ambavyo unaweza feel kuniita, niite hivyo, cause I know one day, one day the sun will shine. So naweza nikasema ukiwa bado chini kupata support ni ngumu. Mapromota wako everywhere, lakini kukusupport, kupromote vitu zako ni ngumu. Kucreate sasa video, official music video si kitu rahisi nikwambie mtu wangu. Unahitaji support, unahitaji sponsor. So na mi sina sponsor, sina support ya kitu kama hicho. Oh, kwanza kupata kamera, mtu hata kupea kamera, kurent kamera peke yake inakuwa ni shida. So simu zetu zenyewe zile simu zenye hatuna iPhone, unaona, tukigusa iPhone labda ni kwa marafiki but sijui itabidi kama nitaendelea hivyo, nitaipata na pia kamera nzuri itapatikana. Kuna hizi nini ma video, ma vixens au ma queen video, kuwapata hao ni shida. Director unapata anakucharge pesa mob. Alafu pia location pesa yake unapata ni expensive. Transport shida. Alafu tena huwezi toa video kama hiyo, tuseme budget umeset budget ile minimum tuseme imeenda 20K. Alafu hiyo 20K useme ati itaishia hapo, utahitaji pesa ingine ya promotion. Haiwezi ishia hapo sababu hao mapromoter hawatakubali kunini kushare vitu zako bure bure hivi hivi. Hakuna. Oh, watu wako busy kupost vitu za Diamond Platnumz. Watu wako busy kushare vitu za Chris Brown. Watu wako busy kushare vitu za John Black. Watu wako busy kushare vitu vya Bien, za Mario. So wewe mnajuana na huyo promoter. Maybe mumetoka hata area moja huko kwenu ushago, mlisoma na yeye shule moja, sijui mlipitia magumu mengi, mnajuana. Na huyo jamaa anafanya kazi kwa TV, anafanya kazi kwa radio station, ama kuna online TV yake. Lakini mtu wangu kukusupport hata kidogo aseme siku moja afanye hivi, hawezi, unaona. So hauwezi ukaset nini budget kama hiyo peke yako bila support. Hapo ni kwa upande wangu. Niliona hivyo nikasema so kama ni hivyo na kuproduce na nika video ya comedy, mi naona kwangu ni rahisi. So ikishakuwa rahisi kwangu, mbona nisifanye? Mbona nisifanye? Alafu tena kitu kingine ambacho naweza nikasema ndio hii video isikuwe ndefu nisiseme mengi, ni other way of growing my YouTube account. So kama kipindi ambacho nilikuwa serious sana last year ilikuwa ma September, October, November. Wengine ambao mnanifuatilia mliona kwa zile post hapo za kwa channel ya Next Sound, kuna post ni post venye ilikuwa ina grow vizuri, napata ma 100 viewers, ma 100K viewers kwa shorts, ma 200, ma 50K. Hivyo ndo kutoka 3000 nani subscribers something nikaenda mpaka 6K, above 6K. Sahi venye tunaongea hapo niko 6700 na kitu juu. Oh, so nilipata pia ni njia mojawapo ya kugrow YouTube account yangu na kugrow TikTok yangu. Maana since nianze ku create hizo ma content, YouTube channel yangu imegrow, TikTok yangu account ya TikTok imegrow kwa followers, kwa likes imegrow. Mpaka sahi niko I think 11K followers kwa TikTok. Facebook niko over 100K followers. Na jina ni AnnexSound. Hii jina ya AnnexSound mimi sijawahi badilisha. Instagram ni AnnexSound, Twitter AnnexSound, Facebook page AnnexSound, TikTok same same AnnexSound, na pia hapa nani YouTube AnnexSound, na bila kusahau niko na hiyo channel ya pili ya Vugastar, yeah, ambayo niko natumia kwa saa hii kwa live. Maana hii ni kamera alafu kuna pembeni niko natumia mobile, niko live kwa channel ya Vugastar. So ndo hivyo kucreate hizi ma content imenisaidia kugrow, ndo maana siwezi nikaacha kucreate content, maana hata nikiwa star kuna content nitaendelea kucreate, maana pia najizoeza, maana ipo siku Mungu atabless, sponsor akikuja mambo itakuwa sawa. Maana siwezi nikasema manager hata ni manage kwa pahali ambapo hakuna uwezo. Manager anafaa kukuja pahali kuko sawa, kuko stable, so I need sponsor. Kama uko na moyo wa kusupport, vipaji vipo vingi, so usiwahi sema kwamba umekosa sehemu ya kuinvest. Sisi tupo na vijana wengine wapo. Kama we ni mtu ambao uko na roho ya kusaidia, vijana wapo wenye wako na talent, so think of supporting them. Unawasupport na ukiinvest. 'Cause kwa mfano saa hii tuseme umenisupport kutoa hizo vida kama tatu official video, alafu pia tumeifanya promotion, zitaenda far, na zikienda far pia tuki organize show, hiyo show sidhani kama mimi ndo nitapata percentage mingi, percentage zitaenda kwako wewe mwenye ulitoa capital. Au capital yangu ni sauti na mwili wangu na sura yangu so ndo hivyo. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho nitakuwa nimekisahau, ila kwa machache niliyoko nayo ndo hayo. Naweza nikasema pia kwa sasa ambavyo tunaongea mziki naendelea kuimba, production inaendelea pia. Na saa hii ambavyo tunaongea nimesimama kwenye studio ya Topland Production na ndipo ambapo nafanyia kazi, na bei tumepunguza bei kulingana na hali ya uchumi, so sawa. So karibu karibu, tunawakaribisha beat na kuundia ya Afrobeat, beat R&B, hip hop, zouk, yani kizomba ama mapiano zangu zote na chapa, kama ni reggae, reggaeton zote karibia kabisa, nawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Majina ni yale yale, na kama ni first time kufika kwenye channel, please mind ukumbuke kusubscribe, kulike, kushare na usisahau kuacha ka comment hapo chini, like uoneshe kwamba ni nini ambacho pia ungetaka kufahamu kuhusu AnnexSound. Ya drop hii comment hapo chini useme ni nini ungependa nibadilishe, ni nini ungependa nifanye kwa hii music industry, maana bila nyinyi sisi ni bure, wasanii ni bure bila support ya mafans. So I really appreciate for your support. Maana kunisupport si lazima unipe pesa. Hata ukichukua hii vida upige like, upige comment, uweke comment na uchukue hii link ufanye share, uende uweke status hapo WhatsApp, hiyo pia ni support. So ndio maana nasema asanteni sana, big up pahali popote ulipo. You are my big boss.